Akaonyeshwa na moto, akasema sijawahi kuona mandhari nzuri kama ya peponi na sijawahi kuona mandhari mbaya kama ya motoni. Kaona. Na safari yake ya Isra na Mi'raj pia kaoneshwa, akachungulia peponi akaona wengi wake ni watu mafukara, watu mafukara wamejaa peponi, mafukara wa kimuhajirina na wengineo. Akachungulia motoni akaona wengi wake ni watu makafiri na wanawake, wanawake wamejazana katika jahannam. Allah wakinge dada zetu, mama zetu na wake zetu. Mpaka ile siku anatoa hutuba ya Eid, anawaambia kina mama, nyinyi kina mama kithirisheni sana kutoa sadaka, na matatizo sana nyinyi. Mimi nimekuoneni nyinyi ni kuni zilizojaa katika moto wa jahannam. Kuni nyingi za jahannam ni ya kina mama. Mwanamke mmoja akashindwa kuvumilia, akasimama akamhoji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walima ya Rasulullah? Hadithi ya Jabir bin Abdullah kaitaja Imam Bukhari na Muslim. Kwa nini tuwe sisi ya Rasulullah? Akabainisha sababu, lanna kunna tukthirna ash-shaka wa takfurna al-ashir, nyinyi mnakithirisha sana mashtaka, lalama, mpenda kulalama sana, mpenda kulalamika lalamika, kitu kidogo maneno, kitu kidogo maneno, na mnakana fadhila za waume zenu. Hizo mbili hizo mbaya kwenu. Na mke ni mwingi wa kulalamika, anakana fadhila za mume. Hadithi nyingine inabainisha kwamba atamfanyia wema mwanamke mwaka mzima, siku kamkosea kidogo, anakwambia ma raaitu minka khairan qattu, sijawahi kuona kutoka kwako kheri yoyote, huna kheri wewe. Mimi mke wangu mwaka mzima nakwenda huku narudi kule, nahangaika, naenda bara na pwani kwa ajili yako, leo hili tu likufanya usahau mema yangu yote. Hii tabia yao wanawake Kiislamu hii inawaingiza katika jahannam. Ameonyeshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona.